Naam, bwana, kama ilivyo ada ni kwamba huko mitandaoni bwana, wadau hawanaga dogo. Yaani kila kitu ambacho wanakutana nacho lazima kitaibuliwa story, na story ambayo imeibuka sasa hivi inamuhusu Zuchu na Poshy Queen. Na hii bwana inatokana na kwamba hivi karibuni tu tunakumbuka kwamba mwezi uliopita bwana, bibi Zuchu aliingia katika bifu zito sana na Poshy. Bwana Zuchu aliingia kwenye bifu na Poshy, walikuwa wanatupiana maneno, yani Poshy alikuwa akimtupia maneno Zuchu na Zuchu naye pia alikuwa anamtupia maneno Poshy. Hiyo yote ilitokana na jambo moja tu dogo sana, ambapo kama unakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize Konde Boy aliamua kumtania Zuchu kuhusiana na issue ya mahusiano ambayo yuko nayo. Tunafahamu kabisa kwamba Zuchu bwana yuko kwenye relationship na Diamond Platnumz, na moja kwa moja basi Harmonize alitumia nafasi hiyo kwa kama vile kumsema kwa namna moja au nyingine Zuchu kuhusiana na mahusiano ambayo yuko nayo. Kwa kipindi hicho ni kipindi ambacho Diamond alikuwa ametoka kufanya show pale viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam. Kulikuwa kuna show ambayo aliiandaa, na ile show bwana ni kwamba Zuchu hakupanda jukwaani kwa sababu hakwenda kuperform. Sababu ilikuwa ni moja tu kwamba Diamond Platnumz alimpandisha ex girlfriend wake wa zamani sana ambaye anafahamika kwa jina la Sara. Kama unakumbuka vizuri bwana ni kwamba Diamond alishawahi kuzungumza kwa muda mrefu sana, alikuwaga akifanyaga interview na akiulizwa maswali kuhusiana na historia ya kimapenzi ya kwake yeye katika maisha yake huko zamani ilikuwaje, basi lazima Diamond atamzungumzia mrembo huyo ambaye anafahamika kwa jina la Sara. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz kipindi anaanza kutoka katika mziki, kipindi hicho cha Nenda Kamwambie, alikuwa katika mahusiano na mrembo anaitwa Sara, lakini huyo Sara bwana alikuwa anamtesa sana Diamond kutokana na kwamba alikuwa anampiga matukio almost on a daily basis, na Diamond alikuwa anateseka sana mapenzi, kisa ni huyo Sara. Sasa bwana, watu wengi sana walikuwa wanafahamu tu kwamba Diamond alikuwa na demu wake zamani anaitwa Sara na nini, lakini hawajawahi kumuona. Lakini siku hiyo, siku ya Serengeti pale Fiesta ambayo alikuwa anaifanya Diamond Platnumz pale show ambayo alikuwa anaifanya pale viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam Kijitonyama, ndipo hapo akampandisha huyo mrembo wa zamani kabisa ambaye alikuwa na mahusiano huko awali na Diamond Platnumz. Huyo Sara ndo watu wakamuona siku ile kwa mara ya kwanza. Sasa kitendo cha Harmonize, kitendo cha Diamond Platnumz kumpandisha Sara bwana ni kitu ambacho kilimfanya Zuchu ajisikie wivu, ajisikie vibaya. Kwa nini amempandisha ex girlfriend wake? Kwa nini aanze kukumbatiana naye? Na kwa nini aanze kumzungumzia vile mbele ya kadamnasi ya watu? Kwa hiyo Zuchu alijisikia vibaya, hivyo basi akabeba mizigo na kutimua. Zuchu anaishi na Diamond Platnumz, lakini kutokana baada tu ya tukio hilo Zuchu alibeba mabegi yake akatimua. Umeona bwana. Kwa hiyo sasa huko mitandaoni bwana, story ilikuwa ni kubwa sana kwamba Zuchu bwana amebeba, amefungasha kila kilicho chake, ameondoka nyumbani kwa Diamond. Sababu ni kwamba Diamond amempandisha ex girlfriend wake wa zamani na nini. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kutokana na hilo tukio, Harmonize ndo akaja akaruka na hiyo story, akaposti katika ukurasa wake wa Instagram, akaandika kwamba bora, akatumia wimbo wa dharau wa Ibra kumtupia kijembe Zuchu, akaandika kwamba bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Ni wimbo wa dharau ule, mimi sipendi dharau manyanyaso, kwenye mambo ya mapenzi. Kwa hiyo Harmonize alimtupia hicho kijembe Zuchu kwamba anapitia mazito, ni bora akale ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani, kwamba pale kwa Diamond bwana anakula wali nyama lakini hakuna amani. So Zuchu bwana akupendezwa na maneno hayo ya Harmonize kuonyesha kama vile anamcheka. Hapo ndipo Zuchu akadondosha dongo kwamba wakati wewe unabisha unaandika vijembe mitandaoni, mpenzi wako Poshy anamtongoza Diamond, kwamba Poshy bwana anamtongoza Diamond. Hapo ndipo ugomvi ulipohamia kutoka kwa Harmonize na Zuchu, ugomvi sasa ukahamia kwa Poshy. Poshy akaanza kumvaa Zuchu na kumtupia dongo kwamba nyamaza, mtu mwenyewe mwili wako wote mzima ni sawa na kalio lake. Poshy akasema kwamba mwili wote wa Zuchu ni sawa na kalio lake yeye moja tu la kushoto. Umeona bwana. Kwa hiyo hapo ndipo ugomvi au mashindano kati ya Poshy na Zuchu kwenye swala la muonekano na miili yalipoanzia. Sasa leo bwana ni kwamba kuna vitu ambavyo vimepostiwa kwa kufuatana, na vitu hivi ambavyo vimepostiwa kwa kufuatana bwana vimeibua mjadala mzito mitandaoni, na watu wameanza kuhisi kwamba huenda hii bwana inatokana na kama vile watu wameanza kupeana feedback, yani kwamba Diamond yeye sorry, yani Harmonize yeye kwamba Harmonize yeye kitu ambacho amekizungumza bwana kwa namna moja au nyingine Kilisababisha kukawa na jambo ambalo linaendelea kati ya POSHY na ZUCHU, wakawa kama vile wanatupiana vijembe. Sasa leo ni kwamba ZUCHU ameposti video na POSHY naye pia ameposti video. Sasa hizi video ambazo ameziposti hawa wadada, wadau huko mitandaoni wameona kama vile wamepeana feedback, yani kama vile ni kila mmoja ameamua kumjibu mwenzie. Kwa mujibu wa video ambazo zimeonekana huko mitandaoni ambazo wote hawa wameziposti kwa kufuatana. ZUCHU yeye ameposti video akiwa na katika miuno. ZUCHU ni hodari kweli kweli kwenye hiyo sekta. Kwa hiyo ZUCHU ameposti akiwa yuko gym, alafu anakatika viuno fulani hivi vya taratibu kabisa. Wadau wanasemaga hivi ni viuno vya R&B, na hicho ndo kitu ambacho tumekiona kwa ZUCHU bwana, alikuwa anakata miuno. Lakini pia vile vile upande wa pili napo pia POSHY na yeye pia ameposti video ambayo inamuonyesha akiwa yuko na HARMONIZE, kiuno chote kiko nje, akiwa anatembea kalio linatikisika kweli kweli. Sasa hii bwana, wadau wanakuambia kwamba kila mtu anaringa na kile ambacho yuko nacho. So hiyo ni moja kati ya posti ambazo zimejitokeza huko mitandaoni, wakiwa wameposti video ya ZUCHU akiwa anakatika na video ya POSHY akiwa anatembea, alafu akaandika kwamba kila mmoja anaringa na kile ambacho yuko nacho. Yani kwamba POSHY yeye anaringa na kalio ambayo yuko nalo wakati anamsindikiza HARMONIZE kwenda Canada. Tunajua kabisa kwamba HARMONIZE alikuwa anaenda Canada, kwa hiyo POSHY alimsindikiza mpaka airport, alafu yeye akageuza. Kwa hiyo hiyo video ndo hiyo ambayo imekuwa ikitrend huko. Sasa watu wanakuambia kwamba POSHY wakati anatembea bwana alikuwa analinga kweli kweli na kalio ambayo yuko nalo. Lakini pia upande wa pili huku ZUCHU na yeye pia ameonekana akiwa anaringa na kiuno. Yani yeye ZUCHU ana uwezo wa kukatika. Umeona bwana. So ngoja nikusomee baadhi ya comments ambazo zimejitokeza kutokana na watu baada ya kuwashindanisha hawa warembo wawili. Kwa mfano hapo kuna mtu hapa anaitwa Max Worry, anasema Max Worry Mamba anasema kwamba bwana, katika wote hao naamini kwamba ZUCHU ni mwanamke sahihi. Ukiona mpaka msumbufu katulia hadi sasa hivi, jua kabisa kwamba mwanamke ni bora kwake. Umeona bwana, watu wanasema kwamba yani katika hayo yote ni kwamba ZUCHU ni mwanamke sahihi kiboko, kwa sababu kama Diamond ametulia mpaka leo hii, hujue kabisa kwamba ZUCHU mwisho wa matatizo. Kwa mtu hapa anaitwa Marandu 9861 amesema kwamba bwana kuna kufurahi, amesema kwamba kuna kifurushi na kiuno. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana ila POSHY hatari. Kwa mtu anasema bwana kiukweli nikiwa nimelewa aka kaZUCHU huwa nakaelewa sana, yani huwa natamani niwe mimi ndo Diamond. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana kiuno cha huyo mwingine hadi kipeleke Uturuki kiminywe minywe we ndo kionekane. Kwa sababu kuna mtu ambaye amekuja amecomment ameandika kwamba ZUCHU anatuwakilisha vyema wakina sisi, muache kutusema. Kwa mtu ambaye amekuja amesema kwamba bwana ZUCHU ni moto. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana ZUCHU yuko very cute, POSHY sio pisi ya hivyo. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana POSHY hapo ndo moto, mwisho wa matatizo. Kwa mtu anasema bwana aka kaZUCHU bwana kiukweli kanaonekana kwamba kanapenda sana kufinyia kwa ndani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu akasema kwamba bwana matako hata mbuzi anayo. Kwa sababu bwana huna uno bibie kalime. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba ZUCHU ni moto zaidi. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako na wewe pia katika comment section, toka tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.